KTN News, Nairobi.
Now, brush with the law of a member of parliament and to a governor. Let's take you all the way to Meru, where the county boss Kawira Mwangaza caused drama when she got into a police car and claimed to be under arrest. That was in Imenti Central constituency. Now, the governor accused the police officers of showing up at her function where she was donating a cow. Now, police who dismissed Mwangaza's arrest claims were forced to apologize before she descended from the police truck. Clement Masombo witnessed this and now reports.
There was drama at Riga in Imenti Central constituency, Meru County, when the governor of Meru, Kawira Mwangaza, got into a police car before she claimed to have been arrested by the officers. Mwangaza was in the area for her One Dairy Cow, One Family program before uniformed officers arrived and attempted to stop her from conducting the exercise.
Ulikuja kufanya nini?
Nilikuomba ushuke gari uendelee kazi yako,
Ulikuja kufanya nini? Ulikuja kufanya nini?
lakini umekataa kushuka.
Hapana, ulikuja kufanya nini?
Kama sijafanya makosa, mmenikujia kwa nini?
Nafikiri hakuna mtu alishika madam.
Mbona mnatumiwa vibaya na wanasiasa?
Hakuna madam.
Nani alitumana nikujiwe? That is the first question we want people to answer.
Tutajua.
Mwenye alitumana nikujiwe ni nani?
Wayar wayar wayar. Tafadhali.
Mwenye alitumana nikujiwe ni nani? Na nimefanya makosa gani? Hii ni project ya serikali.
A few weeks ago, Interior CS Professor Kithure Kindiki banned the governor from holding public rallies, saying they contributed to violent clashes witnessed in Meru between her supporters and her political opponents.
Tulikuja na department ya livestock hapa, tukaendelea na mradi wetu. Askari wakakuja, nikawauliza shida ni nini, wakaniambia niingie hapa na nikaingia peacefully. Hakuja kuwa na makelele, hakuja kuwa na shida yoyote, na mpaka sasa wamekataa kugurumisha gari.
Mwangaza wanted to be taken to the police station where she will record a statement following her alleged arrest. She blamed it all on her political competitors.
Nani amewatuma kumchukua gavana wa Meru? Ni makosa gani tumefanya? Huu ni mradi wa serikali. Kwa hivyo kabla ya media itoke hapa, to be very balanced, tunataka kujua wametumwa na nani na walikuja kwa sababu gani.
Police, through social media posts, dismissed claims of any arrest of the governor. Mwangaza is facing an impeachment after members of the county assembly tabled a notice barely 10 months after she survived another impeachment. Clement Masombo, KTN News.
So many questions about that arrest. Moving on, the anticipated UDA party elections now seem to have split the